Cha kwanza kabisa, Biblia inatufundisha kuwa na upendo,
Mhm.
Mm.
Mm.
na sio upendo wa kufundishana kwamba jamani tuwe na upendo.
Hapana.
Hapana, tunafundishwa kwamba utakapomwambia mwenzio kwamba hiki unakosea, hiki unafanya hivi, basi tutajikuta tunapendana sana, na unamwona huyo ni ndugu yako, kwa sababu amkemeaye ndugu yake hatimaye atapata kibali katika kile ambacho anaona anakosea.
Naam. Ndio. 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 Hatimaye atapata.
Mm.
Lakini sio hao ambao mtu yeyote tu unakuta unafanya jambo jema, unafanya hiki, ukikemea uwe na hekima, tunawaambia amsikii, sijui amshauriki,
Na washauri amshauriki, mnakosea, tuna hamtaki kukosolewa, mnataka kukosoa.
kukosoa tu.
Ah ah.
Tunataka kukosolewa, lakini tunakosolewa na mtu wa namna gani?
Ndio.
Kwa sababu cha kwanza ukishakosoa tunapita kwenye akaunti yako,
Naam. Ndio.
Kwa kweli.
umefanya nini, umeweka
Umefanya nini?
Kwa mfano huyu mwingine anatuambia kwamba yaani nyie tutafika mbinguni tumechoka kweli.
nini? Yeah.
Tutafika mbinguni tumechoka. Mmeanza comedy yani mmeacha ya Mungu. Anaweka na emoji za kulia pale. Tunaenda kwake tunakuta yeye ndo kaweka comedy za maajabu kweli.
Mara mpira, mara sijui nini.
Oho.
Vichekesho, yani vichekesho vya mwe.
Kwa hiyo sisi sio kwamba hatupangiki, tunapangika, ila nani ambaye
Sana.
Anayetupanga
Aina ya mtu ndio.
anayetupanga?
yeye amepangika, kwa sababu wewe huwezi kumpanga mwingine wakati wewe mwenyewe umevurugika.
Yeah. Mm,
Kabisa.
Ila unataka umpange tu mwenzio kwa kumshauri.
mm,
Ah ah.
Alafu na kile kitu unachomshauri wewe mwenyewe hukiwezi, hujawahi kifanya,
mm, mm,
Ndio.
hujui uzuri wake wala madhara yake.
mm, mm,
Ila unamshauri tu mwenzako kwamba si mngefanya hiki, si utangulie kufanya sasa, alafu tuambie
mm,
Sana. Tuonyeshe mfano.
kwamba kama mimi nilivyofanya hivi.
mm.
Sasa unatuambia tu fanyeni hiki, mmechanganyikiwa nyie. Oh, machizi nyie. Jamani.
Kuna dada mmoja akasema kwamba mmeacha injili mnaanza mizaa. Nikasema jamani, mizaa kwa mfano kama story kama hizi si tunapiga kama hata tukiwa ndani
Naam.
Ndio mama.
kwamba jamani, hii Dabetha miguu yako hujasugua, miguu yako hujasugua Dabetha.
Hujanisu kweli.
Sasa ukileta mtandaoni, oh, unamdhalilisha huyo, oh, unafanya nini, wakati ni story ambazo tunapiga ndani.
Ah ah. Ah ah.
Ni story, lakini pia kama kwa mama hapa anakuwa anaelekeza namna yeye alivyolea kanisa,
Ndio.
Mm.
namna yeye alivyotusaidia sisi, na mama wachungaji na wenyewe wawe hivyo.
Ndio.
Kwa mfano nilikuwa nashangaa Dabetha alivyokuwa anashuhudia kwamba yani mimi ilifika hatua nilikuwa siwezi kusugua miguu mpaka mama alikuwa ananisugua. Yaani mama mchungaji anamsugua mshiriki kwamba inatakiwa miguu yake iwe kama ya kwangu.
Eh. Alinisugua sana.
Mm.
Ndio.
Sasa iwe kama ya kwangu, yeye akienda kuoga hapitishi jiwe, nakuta tu yeye ni haraka haraka, anakwambia dakika tatu nyingi huyo ameshatoka.
Ah, mm.
Lakini anavyokuwa anamsugua binti
Binti ana magagana
Hey.
na alikuwa sijui na miaka 10 na ngapi kipindi hicho.
17 na
17.
Alafu nakuta hata kusugua miguu shida, lakini pale anapokuwa anamuonyesha upendo, unakuta ni upendo ambao hata kwa mzazi wako tu hauupati.
shida
Mm.
kabisa.
Yaani kama mimi nilikuja hapa miguu ikiwa imekomaa mpaka nilikuwa najua yani hivi ndo ilivyo, nilikuwa na magamba ambayo hayaishi, magaga ambayo hayaishi.
Tena wewe na wewe
Walipokuwa kiniambia nilikuwa sema yani haya ni yani hapo toka na miaka 7 yapo mpaka nimeolewa na watoto watatu, haya hayaishi.
yako hivi hivi.
Hayaishi, lakini yameisha.
Ndio kwa kusimamiwa.
Vile ambavyo kwa kusimamia unakuta mama ukimuona na yeye unaona unaanza kutaka mbona ya mama mizuri na unasugua ya kutosha.
Mm. Mm.
Leo hii miguu unakuta hata ukiangalia unajifurahia mwenyewe.
Unajifurahia.
Sana sana sana. Hapo tunasindikiza na kitabu hiki Timotheo wa kwanza 4:12 tuanzie 11.
Ndio. Mm.
Anasema mambo hayo uyaagize na kuyafundisha. Umesikia?
Amen.
Uyaagize na
Na kuyafundisha.
Na kuya.
kuyafundisha.
Eh.
Sasa hapo kwenye kufundisha watu wanasema mnafanya mizaa, badala ya kusema.
Mmeacha Injili.
Mimi nimemuuliza mtu mmoja nikasema, je, wapi wameandika injili ni kuongea kwa kununa?
Kwa serious kabisa, kwa kulia.
Yesu anasema
Oh, hallelujah.
Hapana.
uchafu ni dhambi. Yesu anasema pesa wewe usukui miguu. Pesa wani wangekaa hao, lakini mnaongea mnaongea kawaida
Eh, ningekudunia kwanza. Eh.
Na hata hivyo kumuonya mtu kunahitaji huyo mtu uwe na urafiki naye sana.
hivi kama mnacheka. Mm.
Unajua sisi mpaka watu wanaposema kwamba Mbarikiwa anawadhalilisha, yaani anawaaibisha, yani watoto wake, anawakagua watoto wake.
Oh.
Niseme hivi, kuna wengine wanasema nguo za ndani unakagua, mnakagua hadi nguo za ndani. Nguo za ndani, jibu ni hili sasa, nguo za ndani hazikaguliwi.
Yeah.
Ila si mtu unakuta anaenda kanisani ananuka.
Ndiyo.
Unakuta ananuka. Sasa vile anavyokuwa ananuka, mimi kwa kuwa ni mtoto wa kike, nikikutana na mama na ni rafiki yangu,
Tena mimi napua na napua.
Eh, mama ndo kabisa.
Mm-hmm.
Nikikutana na mama mwenyewe sasa, sio awe ni mama mchungaji tu mkali, unasema wewe unanuka.
Mm.
Hapana, amekuwa ni rafiki kwetu, yaani amefanyika rafiki.
Sana. Mm.
Ni sawa na mwalimu yule achekeshea anapokuwa anacheza na watoto.
Mm.
Ndio.
Kwa hiyo nakuta sasa ni kuna namna ambayo atatuambia napo, atuambia kwamba hey, modo unanuka, modo modo.
Duka ondoka, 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 ondoka.
Kuna namna ambayo anakuwa anatuambia ni kama ya ucheshi, lakini message ndio inakuwa imefika.
Naambia naambia mi siwezi kunuka kikwako.
Mimi siwezi kabisa.
Mi siwezi.
Mbona kuna harufu naisikia hapa?
Mpaka sasa hujaoga, mi siwezi.
Utajikanyaga mwenyewe, utajikanyaga mwisho wa siku hautaenda hivyo na kesho.
Kabisa.
Lakini pia kwa hii kama hivi wanavyosema hii nguo iliyochanika hapo sasa imekuwaje? Kwa mfano kama sisi unakuta baba anakuwa anahubiri usafi, anahubiri usafi,
Mm.
Sana.
anahubiri usivae nguo zilizochanika, mlokole.
Sana.
Haya, utasema utapigwa kwa ajili ya Injili. Ukipigwa kwa ajili ya Injili, ukivuliwa nguo, wakikuvua nguo, wataikutaje nguo yako ya huko ndani huko?
Watu wataikuta hiyo. Watawadharau walokole wote.
Ehe. Je, watakaoikuta nguo humo ndani watatamani hata siku nyingine wakute na nili
Wanakuta umevaa.
Wala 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 watadharau walokole wote.
wawe walokole na wenyewe, si watajua kwamba mmechanganyikiwa?
Unajua kwa nini tunasisitiza hivi watu wa Mungu?
Ehe.
Kwa nini tunasisitiza kwamba walokole?
Eh.
Ni kwa sababu ni wamegeuziwa elimu walioshika ni ya kwenda mbinguni, Roho Mtakatifu.
Mm. Ehe.
Hawana mpango wa kushughulika na mambo mengine yoyote.
Kwa kweli.
Ni kweli.
Wana mpango wa kushughulika tu na Roho Mtakatifu.
Na hata vitu wanafanya kwa kulipua na haraka ya kwenda mbinguni yani.
Ndiyo. Kwa hiyo mi niseme kwamba anasema mambo haya uyaagize
Mm.
Na
Mm.
na kuyafundisha.
kuwafundisha.
Ndio.
Mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa waaminio katika usemi moja, na mwenendo
Mhm. Naam.
Mwenendo.
mbili, na katika upendo tatu, na imani nne, na usafi.
Mm. Mm.
Safi.
Sio waloni, haijaandika usafi wa loni.
Kwa sababu angesema usafi wa roho, angesema usafi wa rohoni, basi asingetaja haya mengineyo na mwenendo na nini, kwa sababu usafi unajumlisha.
Mwenendo na kunena
Mhm.
Lakini na usafi
Mm.
kabisa.
ina maana uwe kielelezo. Una nguo moja, lakini hiyo nguo ikoje?
Hiyo naam.
Iwe kielelezo hiyo moja.
Ina namna gani? Kwa mfano mimi nawaambiaga tu mi angalia napendeza, sio na nguo nyingi tena na kitambaa,
Mm.
Tena za bei rahisi.
sema basi tu. Alitaka kununulia mtumishi wa Mungu hapa kitambaa cha 4,000 mita, sio kwamba ndo cha mwisho kabisa.
Mungu ale.
Alitaka kununulia hicho, nilikataa, nikamwambia mimi nataka cha 2,500
2500.
Mm.
na nikikivaa hapa mbele yako kizuri kabisa,
Huamini, atakukatalia mama.
Ah, wewe uliza madela tu kama madela hayo ndio kuna mwingine unavaa, lakini mama
Madela 10,000, 12,000.
kila mtu anashangaa.
unakuta anavaa dela la 12,000 alafu huwezi amini kama ni 12,000.
Yeah,
Na wewe utatamani kuulizia kwamba hii nguo kanunua wapi na kanunua shilingi ngapi.
ndio.
Sana.
Kwa hiyo watu wa Mungu sio lazima tukaongea kwa kununiana.
No.
Yaani kila wakati Yesu anarudi, Yesu anafanya nini?
Kikubwa ni ueleweke, ni njia gani utaongea, kikubwa ueleweke.
Utatumia? Yeah.
Mhm.
Hapa dada hapa hakuwepo mtu wa kuweza kumwambia makosa yake.
Yeah.
Yaani nani angeweza kumwelekeza Betha? Ni ngumu.
Mm.
Ngumu.
Lakini ile kuongea naye, kukaa naye, mtumishi wa Mungu, mimi siwezi. Mimi siwezi kununa. Mimi siwezi kufanya nini? Mimi siwezi hivyo.
Mm.
Unakuta baadaye naye anaanza kulainika sura, anakuwa mtoto kabisa.
Inaanza kweli
Lakini hakuweko mtu wa kuweza kumuonya.
kabisa.
Dadangu hapa, yeye nilikuwa namuita mtoto wa baba. Hakuweza kabisa ni hata kumsogelea kumuonya mpaka mimi.
Mm.
Lakini baadaye nikaona, oh, hebu ngoja nijue namna ya kwenda kumchukua huyu binti, kwa sababu alikuwa binti mkaka.
Mm. Kwa kweli.
Na ni namna gani nitaweza kumchukua? Basi nikapata kambinu kwamba huyu mtu kumbe nikumsogeza na kuwa hivi na kucheka naye kwa namna hii, basi kabadilika katika mambo mengi sana.
Kweli.
Mm.
Kwa hiyo watu wa Mungu tuseme tunakuja kwa makusudi ili angalau katika kile tunachokizungumza ni stori za kawaida.
Ndio.
Si hatuzungumzagi historia za wapenzi
Kweli.
Hapana.
wala za waume wala sijui za vinini,
Hapana. Hapana.
Kuchumbiwa lini Betha?
hatuzungumzi. Hayo hayo hata hatuzungumzi.
Sijaisikia kwa mama.
Tunayozungumza haya tunayokuletea haya kwamba mtumishi unaendeleaje, hapana hapa.
Naam. Ndio.
Kwa sababu kuna watu mna matusi mpaka basi, oh sijui nini, hamna hekima, hamna nini. Ndugu, kikubwa tukupate katika busara yote tutakayotumia.
Ndio, kwa njia yoyote.
Mm.
Wanasema mnakaa katika baraza la wenye mizaa.
Kwa kweli.
Wewe angalia mambo unayoongea, tunayoongea sisi haya na unayoongea wewe.
Na ya kwako.
Lakini pia mtu mwingine unakuta unaongea na inatakiwa kabla hujaongea ujiangalie kwanza. Alafu angalia na mtu ambaye unampatia hizo tuhuma unazompatia.
Ndio.
Kwa kweli.
Yaani usiongee tu ili mradi, angalia huyo mtu ambaye unamwambia kwamba ana mizaa, afu jiangalie na wewe. Na usijiangalie tu kwamba kwa muonekano wa nje, jiangalie maisha unayoishi. Bila shaka kabisa moyo wako ni shahidi kabisa kwamba yule pale ana maisha nayo yatamani. Yaani wewe mwenyewe unatamani, lakini unakuta unalopoka tu lolote ili kwamba wewe yani mna mizaa sana. Maisha tunayoishi sisi na wewe ukiangalia kabisa, wewe mwenyewe unajishuhudia kabisa kwamba wewe ni muovu.
Tofauti.
Nimecheka leo dada yule tulipanda naye kwenye gari, yule dada Nesi.
Mm. Na
Akawa anasema si ulivyoenda kushuka umeenda kununua vitunguu.
Mm.
Fred naye kashuka kaenda kununua zabibu, kaenda kununua sijui maji.
Mm.
Sasa nikaa nakatalia sasa, hapana Fred usinunue. Akasema mama, watoto wako mbona wanakupenda hivyo?
Mm.
Nikasema dada, sio kwamba wananipenda, tunapendana.
Naam,
Mm.
Yaani kwa mfano sisi tuna kawaida ya kubadilishana, tuseme utukufu.
Sana. Mm.
Huyu mwingine akinunuliwa hichi na mimi naangalia nitafanya nini kwa ajili yake.
unazunguka eh.
Kwa kweli.
Kwa hiyo tunaishi hivyo makusudi kabisa. Kwa hiyo anakuja huyu mwingine naye anajiunga, kumbe wanavyopenda hivi, kumbe wanamfundisha mtu hivi.
Naam.
Mm.
Baadaye tunakuwa vizuri kabisa.
Inakuwa rahisi.
Mm.
Watu wa Mungu, sio lazima tukakemeana sana.
Kwa kweli.
Hapana.
Na hapo tukikemea tukizidisha, mnasema mnajifanya sana. Kwa hiyo hebu tutumie njia zozote kukupata. Kama hautaki tukupate, endelea na maisha yako ama na injili yako ambayo umeizoea sana.
No. Eh, usitufuatilie.
Mhm.
Na hapa si kwamba tunakufukuza na kukemewa, si kwamba hatupendi.
No,
Wewe endelea kutukemea vizuri tu.
ndio
Tutabadilika kama tutafungua kwenye akaunti yako tukaona kitu
Mm.
tutakuta kuna
ulichoposti kiko serious.
Aha.
eh,
Kimetuvuta.
Na wewe sio waposti we,
Sio serious kwenye posti.
no.
sio uchukue vya watu wengine.
Ah, vya
Vya kwako.
We mwenyewe una ushuhuda gani?
kwako
Naam.
Hivyo tutabadilika sana.
Umeshindaje dhambi wewe? Ndo na sisi tutakuiga.
Yes. Ndio.
Unajua kama huyu ameshinda, basi na sisi tunaweza. Sio wewe umeshindwa, alafu unakuja kutusakazia sisi.
na kweli.
Pambana.
Si tunatamani kushinda. Yaani katika mtu yeyote aliyepambana amekiweza kitu fulani, tunaanza kuuliza
Naam, tunamwiga. Naam,
Naam.
umefanyaje? Kwa sababu sisi tunatamani kushinda.
umefanyaje hapa?
Wanasema mshauriki mjifunzi.
Ndio,
Tunajifunza kwa mtu ambaye ameweza, sio kwa mtu ambaye anayeelekeza tu mdomoni.
sio aliyeshindwa.
Na amesomea tu. Hapana, hapana.
Naam.
Asante.